Hivi unavyodhani Robertinho kile ni kibarua chake
Lakini kumbuka pia sisi ni wawakilishi pia wa wasikilizaji wengine ambao pia ni mashabiki wa Simba.
na kuelewa, na hata wanaosikiliza hawapotezi vibarua vao kwa Simba kufungwa, mind you.
Ndio. Ndio, lakini wanaumia.
Kwa hiyo Robertinho anavyokuwa pale, kile ni kibarua chake.
Ndio.
Sijui kama watu wanaelewa. Simba ina mashabiki na ina viongozi and everything, na wapo watu ambao wanaumia zaidi ya Robertinho. Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Mimi siwezi kubishana na hilo, sikatai. Lakini nitajie mtu ambaye yuko tayari kucheza na kibarua chake. Nadhani kwamba Robertinho hapendi kushinda na kibarua kiendelea kuwepo. You guys think hiyo kitu?
Anapenda sana.
Kwa hiyo na yeye anajua kabisa kuna possibility kubwa ya mimi kupoteza kibarua. Na kwa mfano msimu huu ni very tricky season kwake, kwa sababu uongozi unaamini umempa Robertinho kila kitu. Saizi wao wana demand sasa vile vitu vyao, matokeo yao, kwamba tumekusajilia, tumekupa, tuna demand matokeo, no compromise.
Matokeo.
Nakwambia, and I think 100% msimu huu Simba isiposhinda kitu Robertinho abaki.
Ananyolewa. Sio isiposhinda kila kitu, waking'olewa hata kwenye Champions League.
Yes. Isiposhinda kitu
Waking'olewa kwenye Champions, target yao si nusu finali.
Mimi
Wanaweza wasitoboe hata kwenye nanili,
Na
kimoja.
kwenye robo finali.
Nadhani Job unatakiwa
Hapo sidhani kama itakuwa ni salama kwa Robertinho. Kilichomsalimisha Robertinho msimu uliopita Simba pengine hata kufika nusu nani robo finali ya klabu bingwa Afrika.
msimu uliopita kwa amemuonea.
to me Moses Phiri ana deserve hata kuanza mbele ya wachezaji wengine wanaoanza kutokea pembeni.
Mimi leo nataka niulize swali. Moses Phiri position yake ni ipi?
Subiri nimalizie. Subiri.
mimi kwenye swala la dakika, yani mchezaji hata awe anapata dakika 5, awe anapata dakika 7, na hii rotation mimi kwa upande wangu si kwa mfano kama sisi hapa kwenye Sports Arena, kuna siku anasimama huyu, anasimama huyu, anasimama huyu.
Ndio. Sisi tunafanya pia rotation ujue.
Hiyo ndio picha ambayo mimi naitaka kwa Simba, kwa sababu tazama Yanga, Gamondi ni coach ambaye ni mgeni hivi sasa, lakini katika wachezaji 28 ambao wamesajiliwa Yanga, wote 25 wamecheza.
Yani hapo.
Ndio kitu ambacho
Yani nikwambia kitu.
Wote 25 wamecheza. Kasolo Msheri na Shaibu tu. Huyo Skudu wenyewe tulimuona kwenye ngao ya jamii amecheza dakika kadhaa akaumia.
Lakini wote wameshaugusa mpira.
Wote wameuguswa mpira.
nataka nimalizie kitu kimoja.
Mnajua kwa nini wamegusa mpira wote?
Nilikuwa Jojobo. Pacome hakuwa fit. Mwalimu alikuwa anampa dakika 10, 20. Unamwona leo Konkoni. Konkoni totally ni mzito. Yaani ni mzito, hayuko fit. Lakini tazama mwalimu anavyomtafutia fitness na kumfanya afeel kwamba ni mmoja wapo wa wachezaji wa Yanga. Hicho kitu Simba hakipo.
Nyie mnatakaje? Yaani unajua mimi naona kama mnataka compromise badala ya mtu ku work out. Kuna wakati Jose Mourinho ashamwambia Karim Benzema ustahili hata kuvaa jezi ya Madrid. Sijui kama yeah.
Jose Mourinho
Lakini yeye sasa mchezaji, how do you take it? Sawa. Mimi nadhani watu wanataka compromise rather than mtu kuweka performance. Zote hapa tunazoongea.
Performance inazalishwa na nini? Performance inazalishwa na nini yani?
Performance
Ya mchezaji inazalishwa na nini?
performance inazalishwa na nini? Nadhani ni swali la msingi kama ukiuliza performance inazalishwa na nini. Performance inazalishwa na wewe kuweka effort zako kwenye mchezo. Si ni sawa?
Ukiachana na effort za wewe mwenyewe, unahitaji pia backup ya walimu wako na benchi la ufundi.
Mwalimu akubackup kwenye kitu gani?
Of course mwalimu anatakiwa kuonesha imani kwako kwamba anakuamini.
Ili mimi nikuamini. Unajua mwalimu anapoweka imani kwa mchezaji anaweka imani ya kibarua chake. Sijui kama nyinyi guys mnaelewa hiyo kitu.
Sasa kibarua kwa sababu mimi bado naamini Simba amefanya usajili wenye quality sana.
Mnaelewa hiyo kitu? Hakuna mtu kakataa hiyo kitu.
Hata hao wachezaji ambao wako bench ambao hawachezi, hawafanyi rotation, bado wana quality kubwa sana.
Hamna mtu ameka. Hivi nikuulize kitu, we Hansi uko tayari kumpa nani dhamana ya kibarua chako?
Yaani dhamana hao.
Yaani wewe kama una nafasi ya kumpa mtu dhamana ya kibarua chako, wewe ni mtu wa namna gani ambaye unaweza kumkabidhi hiyo dhamana? Si kama mnaelewa hiyo kitu.
Yani mimi hapo niongezee hoja yangu moja.
mwaminifu, mwadilifu, ambaye ana uwezo pia.
Niongezee hoja moja hapo. Niongezee hoja moja. Mimi mantiki yangu ni kwamba rotation ije panapokuwa na nafasi ya mtu kufanya hivyo akiwa anaamini ana ubora.
And sahi.
Mimi ninachokiamini ni kwamba wachezaji waliopo Simba wakiweza kutengenezewa fitness katika viwanja vya mazoezi, basi kwa kuanzia panapokuwa panakukosekana kwa baadhi ya watu wanaweza wakafanya kufill in vizuri bila hata kulazimisha rotation.
Exactly.
Kwa sababu msimu uliopita kwenye ile transition wakati Phiri anaumia kabla ya Baleke kuja, Boko alikava vizuri pale. Wakati Kapombe msimu uliopita anaumia mwanzoni mwa msimu, Mwenda alifill in vizuri pale.
Kwa hiyo Mwenda hana fitness, ndio maana yako hiyo sasa.
Issue ni nielewe hoja yangu kwamba sasa
Na ndio maana mimi nimeongezea kwenye hoja hiyo kwamba ili rotation iweze kuchukua nafasi lazima kwenye uwanja wa mazoezi Wachezaji waweze kutengenezewa fitness. Lakini hiyo fitness imeshatengenezwa. Ni nani sasa wa kuamini kwamba Mwenda Kapombe kuna muda kabisa dakika ya 70 basi ingia Israel.
Yani issue ni moja. Unajua mpira katika ngazi ya juu ya soka uko results oriented.
Kabisa.
Robertinho ana pressure. Timu
Bado hajajipata, inabidi apambane ili aweze kujipata kwenye timu anayochezea. Kama ni mchezaji anajua bado hajajipata, apate nafasi, apambane, ajipate, apate nafasi. Sawa eh?
yani
Maana kuna Job ameongea kitu kizuri sana hapa. Hakuna kocha ambaye yuko tayari kuona kibarua chake kinaota nyasi kizembe, haiwezekani.
unajua kuna
Imani ni kitu kimoja kikubwa sana.
Sasa sio kila
unajua
Inawezekana mchezaji akawa na uwezo
mtu
kule
lakini kocha asimpe hiyo imani.
na imani sio kila mtu anayo.
Ndiyo maana kocha Gamondi ni kocha mgeni ndani ya Young Africans.
mkule
Katika wachezaji 28 na 25 wote wamepata nafasi ya kucheza. Ametoa imani na kuamini.
mkule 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 mkule, nimalizie kwanza hoja yangu, nimalizie kwanza hoja yangu.
Kule imani inakosekana kwa Robertinho. Hatimu, hebu malizia hapa.
Imewekwa reference hapa, niweke labda mimi kwa mtazamo wangu, imewekwa reference. Unajua katika vitu ambavyo vinafanya kikosi kikawa na upana juu ya kwamba unatakiwa uwe na quality, lakini pia utimamu wa mwili unakwenda mbali kwenye kukufanya wewe ukaweza kuwaamini wachezaji wote kikamilifu. Unapowekwa mfano hapa na wenzangu wa mtu kama Nkane pengine naye kupata nafasi licha ya ubora uliopo, anapata nafasi kwa sababu kiutimamu yuko vizuri. Kinachowafanya Yanga mpaka sasa hivi wa stand out ni ukweli usiopingika kwamba kwenye uwanja wa mazoezi fitness level ambayo wanaandaliwa kuja nayo uwanjani ni kubwa sana, kiasi kwamba hata kama daraja la kiuwezo linakuwa linapishana baina yao, kitu ambacho kipo wazi kabisa. Unapotoa reference ya Azizi na Nkane ni vitu viwili tofauti, lakini anapoingia Nkane anaingia na fitness level ambayo haitofautiani na ya Azizi, kwa sababu anavyoandaliwa mazoezini kikamilifu ni kama ambavyo mwenzake anaandaliwa, na tunajua kwamba mwalimu aliye naye sasa hivi Lagrouni ni mwalimu ambaye aliwahi kupa Berkane na anasifika kwa kuwaandaa wachezaji katika fitness level kubwa sana.
Vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo anapoingia Nkane, hata anapokuwa ni mbadala wa Azizi, of course unajua kabisa kwamba in terms of ubora hawaendani, lakini utimamu alionao Nkane kiufundi anaweza akaja akatimiza kile kile ambacho mwenzake alikuwa anakitimiza. Watakachokuwa wanapishana ni kwamba anachoweza kukiweka mwenzake pengine mezani kutokana na ziada ya uwezo aliokuwa nao.
Subiri hapo hapo timu. Kocha juzi wa Yanga amezungumza kwamba Pacome bado hajawa fiti, lakini anajaribu kumpa dakika ili aweze kupata fitness yake. Hii leo tumemzungumza Konkoni hayuko fiti, lakini mwalimu anampa dakika akiamini kwa zile dakika anazopata ataipata fitness na atakuja kuwa sawa. Nimetolea mfano hii leo anatoka Aziz Ki anaingia Dennis Nkane. Kwa nini mwalimu anafanya hivyo? Anataka kumfanya Dennis Nkane afili kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na ana deserve kucheza. Ile inamjengea ushindani kwenye uwanja wa mazoezi. Leo kuna wachezaji Simba hawajaonekana. Kuna wakati Simba anaongoza goli 4. Unategemea okay, maybe Chilunda anaweza kaingia akaonesha hata dakika 5 tu.
Mimi nilitoa
Anaweza siwe fit.
Swali tu kuongezea hapo hapo. Kuna swali hapa liliibuka kwamba Robertinho ana pressure ya matokeo. Kati ya Gamondi na Robertinho nani ana pressure ya matokeo? Gamondi ni kocha mpya ndani ya Young Africans.
Hivi yani
Lakini je, kwa nini anafanya hiyo rotation?
swali jepesi mkai hilo.
Mkai, hilo swali mbona ni jepesi sana?
Jepesi sana hilo swali.
Linatakiwa lijibiwe.
Yaani haliwezi kujibiwa kwa sababu ni swali jepesi. Una compare vipi?
Swali jepesi.
Mjibu, msaidie kumjibu, mjibu tu.
Kwa mfano, okay, unajua kuna vitu vingine ni realistic.
Hakuna swali jepesi.
Nisikilize Mkai. Robertinho yuko muda gani Simba?
Inafahamika huu ni msimu wake wa pili.
Msimu wake wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo unaamini kwamba Gamondi aliyekuja jana anaweza kafukuzwa leo kuliko Robertinho alikuwepo kuanzia msimu uliopita?
Kufukuzwa, mtu anafukuzwa muda na wakati wowote huo.
Muda na wakati wote mtu anafukuzwa sawa, lakini
Kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, kama hujakidhi matarajio ya mabosi wako.
ambaye nani yuko karibu kabisa na mlango wa kufukuzwa hapo kati yao wawili?
Nani ambaye amekalia kutikavu?
Unavyoona wewe?
Hakuna, bado sioni.
Unavyoona wewe? Ah, bado.
Sio ache.
Wewe endelea kuamini bado, lakini
Bado sioni kwa sababu Robertinho bado hajatolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sasa
Ligi kuu
Hata mechi ya kwanza bado hajacheza.
umeelewa sasa?
hajacheza.
Unajua unapojichanganya, unajua unapojichanganya.
Sasa atafukuzwaje? Ana pressure gani sasa?
Unajua unachojichanganya. Unachojichanganya nilivyokurudishia wewe swali, umeenda kwenye future. Wakati hapo wewe umeuliza swali la present.
Sio future. No.
Nakueleza kitu Mkai, sikiliza. Nakupa hiyo, it's not a...
Ukisema eti Robertinho ana pressure ya matokeo kuliko mtu mwingine, hiyo ni kitu ambacho mimi sikuelewi.
Sawa, huwezi kunielewa. Basi wanaosikiliza watakuwa wanaelewa. Ngoja nikwambie Mkai. Robertinho, Simba wamekosa mafanikio kwa misimu miwili. Sawa, tunakubaliana. Sio tu Robertinho, mpaka viongozi wa Simba wako kwenye pressure kutafuta matokeo msimu huu.
Si ni sawa? Ndani ya madirisha ya misimu miwili iliyopita, msimu huu Simba ndio unawezekana amefanya usajili mkubwa zaidi kuliko misimu miwili iliyopita. Si ni sawa? Hiyo inatokana na nini? Na pressure ya kukosa ubingwa katika misimu hii miwili. Si ni sawa? Tunakubaliana?
Hata profile za wachezaji ni kubwa.
Umeelewa? Hata profile za aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi ni kubwa kuliko madirisha mawili matatu yaliyopita. Tunakubaliana kwenye hiyo.
Sahihi.
Kwa hiyo that means hiyo pressure sio kama iko kwa Robertinho peke yake. Iko mpaka kwa viongozi ambao wanahojiwa na kuulizwa kila wakati juu ya masuala hiyo. Wanahitaji hiyo kitu. Sasa kama viongozi wenyewe tu wako kwenye pressure kuhitaji matokeo, imagine kocha ambaye alipewa timu kuanzia nusu msimu uliopita. Ile nusu msimu ulioisha wanasema ni msimu wa matazamio na kila kitu. Sasa hivi tumesajili na kukupatia wachezaji wenye profile kubwa, tunataka kuona vitu vikiwa delivered.
Kwa mahitaji yako. Tena tumewasajili
Ehe.
Kwani Jobu,
wachezaji ambao ni mahitaji yako.
Kwa maana yake mwenye
Jobu, Robertinho msimu uliopita amefeli?
nitakujibu. Robertinho nitakujibu, sikiliza basi.
Kama ana pressure ya matokeo msimu uliopita amefeli?
Nisikilize nikujibu Mkai. Na naomba utumie akili kunisikiliza ili unielewe. Sawa? Tumia nini? Akili kunisikiliza ili unielewe. Kuna vitu viwili. Kuna Robertinho na kuna Simba. Two separate people. Sawa? Nisikilize. Ndio maana nakwambia tumia akili kunisikiliza. Kuna Robertinho na kuna subiri basi.
Na Robertinho yupo kwenye klabu gani? Si ya Simba?
Subiri. Tumia akili kunisikiliza ili unielewe.
Mkae tulia kidogo.
Tumia akili kunisikiliza ili unielewe. Kuna Robertinho na kuna Simba. Ni vitu viwili tofauti.
Sasa kwani Robertinho yupo kwenye klabu gani sasa?
Sikiliza. Hauko tayari
Si ya
Ngoja amalize
kunisikiliza.
Simba.
hoja yake, ngoja amalize hoja yake.
Yaani anachokiongea mimi simuelewi.
Sikiliza Mkai, ngoja
Unataka
Mpe
amalize hoja yake.
kubishana?
nafasi azungumze hoja yake, alafu pengine unaweza ukamuelewa.
Ngoja, unataka kubishana?
Yaani mimi sielewi kwamba kuna Robertinho afu kuna Simba. Sasa Robertinho yuko kwenye klabu gani?
Msikilize kwanza.
Si ya Simba?
Unataka kubishana Mkai au unataka kuelewesha? Wewe unataka kipi?
Kwa sababu hoja ya kwanza tumia akili kunisikiliza.
Aha.
Wasikilizaji ndio wanatakiwa watumie akili kutusikiliza, sio Pomkai.
Kwa sababu kila mtu
Kila mtu
Kwani swali
Wote.
anatumia akili.
kauliza nani?
Hebu maliza point yako Jobu.
Kwani swali kauliza nani?
Malizia Jobu, malizia point yako.
Ndio maana nakwambia kama nataka kubishana, mimi siko tayari kubishana.
Sikia kwanza Jobu, acha maneno sijui kubishana. Hakuna mtu anayebishana. Hapa tunajenga hoja.
sasa hapa kila mtu anatoa hoja.
Hiyo kwanza, hiyo kauli ifute mdomoni mwako.
No, mimi siwezi kuifuta.
Mwache.
Kauli sijui ya kubishana sijui ifute.
Siwezi kuifuta kwa sababu hautaki kunisikia na basi nisikilize. Haya, nisikilize.
Haya sasa tuzungumze hoja.
Nisikilize.
Hapa hakuna kubishana. Hapa ni hoja juu ya hoja.
Sasa nazima mic ya Pomkai hapa
Sikiliza basi.
Usizime. Unazima ya nini? Iache kama ilivyo.
ili tusikilize hoja ya huku.
Iache kama ilivyo.
Umeshamaliza, utatulia.
Endelea Jobu.
Sawa.
Utatulia Mkai.
Tuko vizuri.
Haya.
Kuna Simba na kuna Robertinho. Vitu viwili tofauti. Sawa, kwenye swali lake ambalo aliuliza. Sawa. Kauliza kama Robertinho msimu uliopita alifeli au alifaulu. Sawa. Na ameuliza hilo swali kwa sababu mimi nimesema kwamba kwa misimu miwili Simba haijafanyeje?
Ndio.
Haijafanikiwa. Kwa ndio maana nikakwambia kwamba naelewa unachouliza na nahitaji unisikilize vizuri ili unielewe. Nimekwambia ndani ya swali lako kuna majibu hayo. Kuna Simba na kuna Robertinho, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa nini ni tofauti? Sasa yeye haoni tofauti kwa sababu Robertinho anafanya kazi ndani ya Simba. Sawa? Lakini at the same time nataka nimueleweshe tofauti ulipo. Akiondoka Robertinho, Simba bado inabaki. Uongo kweli?
Hii ndio tofauti ya Simba na Robertinho.
Umenielewa sijui? Yaani hapo inakuonyesha kama ni vitu viwili tofauti japokuwa naye ni mfanyakazi ndani ya klabu hiyo hiyo. Kwa sasa Robertinho ni moja kati ya sehemu ya watu ambao wako.
Ya Simba. Simba.
Sasa yeye jibu lake kwenye swali lake liko hivi. Msimu uliopita Simba imefeli. Sawa? Kwa sababu hamna ilichofanikiwa. Lakini ukija kuanalyze Robertinho personally. Sawa? Sasa hapo nakuja
Kwa kipindi ambacho ameingia Simba.
ndio maana nakwambia sababu ukija kumuanalyze Robertinho personally, yeye hajafeli msimu uliopita. Kwa sababu gani?
Na ndio ikawa sababu ya kubaki pia.
Na ndio maana nikamwambia hivyo ni vitu viwili separate. Kwa sababu ya kutaka kuelewa hoja inaelekea wapi, akaanza kwanza kuuliza inakuwaje tofauti. Sasa hapo nimemueleza tofauti, anielewe tofauti ni hizo mbili. Kwa hiyo ukitaka kusema Robertinho last season alifeli, Robertinho hakufeli. Simba ilifeli ndio. Si ndio? Unanielewa? Sasa hapo ndo utaelewa tofauti kwa sababu hivyo vitu viwili.
Simba ilifeli Robertinho naye akiwemo.
Kwa hiyo
Si ndio hivyo? Kwa sababu Simba ilifeli try again akiwemo, Robertinho akiwemo, Mgunda akiwemo.
Robertinho Ndio. Ndio.
Ndio hapo Simba imefeli.
Lakini Mkai,
Lakini nimemwelewa hoja
Umemwelewa
Mwacheni
yake.
hoja yake?
Nimemwelewa hoja yake.
kwanza, mwacheni aulize.
Lakini kwa Robertinho, kwa sababu ilikuwa ni nusu msimu, ukipiga mahesabu Simba waliweka malengo ya kufika nusu fainali. Robertinho amefikisha timu hatua ya robo fainali.
Robo final.
Na namna ilivyotolewa Simba, kila mmoja akawa amenyosha mikono na kupongeza namna ambavyo timu aliyokutana nayo. Kwenye ligi kuu huku nako pia matokeo yakawa ndivyo sivyo, walikuwa wanataka kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa msimu huu Robertinho amepewa malengo yale yale ya msimu uliopita.
Peter.
Ngao ya jamii ameshachukua, ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ligi kuu.
Ili la sijui African Super League hilo tuliache kama lilivyo, Azam Sports Federation Cup.
Au Azam Sport Federation Cup.
Sasa kwa hivi sasa hoja mimi ninayozungumzia hapa, na ndio maana tumeibua huu mjadala mkubwa, ni issue ya rotation. Rotation kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu ukiniambia swala la pressure, kila kocha ana pressure ya matokeo, iwe Dabo, iwe Gamondi, iwe Robertinho, wote wana pressure ya matokeo kwenye klabu zao.
Sasa Mkai kwenye swala la rotation Mkai, kwa uelewa wangu mimi ninavyofahamu, kwa nini mwalimu anafanya rotation ya wachezaji kwenye squad yake? Mwalimu kwanza anakuwa ametarget matokeo mazuri na target aliyopewa, sawa eh? Anarudi kuangalia katika panel ya wachezaji wake kwenye position zote, sawa? Anaangalia level za wachezaji, ubora wao uko namna gani. Kama naenda kucheza na Yanga au naenda kucheza na Azam, nahitaji kuwa na wachezaji wenye ubora kiasi gani. Haiwezekani ninavyoenda kucheza na Yanga naweza nikaenda na mbinu ambazo ama na mbinu lakini vile vile na wachezaji ambao nitakaoenda nao kwenda kucheza na Kitayose kabisa, mimi nikwambie, si unanielewa? Kwa hiyo
Mimi nataka nikwambie kitu Mkule.
Yaani winga ulikuwa unaenda vizuri sana.
ile level ya ubora wa wachezaji katika timu ya Simba bado haimpi
Ndio.
Ngoja nikwambie, ngoja nijibu hilo swali.
mwalimu luxury ya kufanya rotation, sawa?
Na ngoja nijibu hilo swali Mkule.
Kutokana pia na fitness pia ya wachezaji
Mkule, utimamu wa wachezaji au ubora wa wachezaji unajengwa na competition, ushindani.
kuanzia mazoezini.
Ndio.
Sasa kule mazoezini sioni
Sasa
Nyamaza Mkule,
ndio mjaye kufanya rotation huku.
unasikia mimi nikiperform vizuri uko mazoezini usije kunipanga.
nyamaza.
Unafikiri kichwani mimi na feel vipi?
You are not a pro ukishindwa.
Sio kweli.
You are not a pro.
Mchezaji anatakiwa kuoneshwa imani na benchi la ufundi. Kuna wakati Simba anaongoza goli 4, Chilunda mpe dakika 5 au dakika 10 aingie uwanjani. Hata kama hayuko fit, atafeel kwamba ni mojawapo ya kikosi cha Simba.
Magoli yakirudi?
Unasikia?
Nyamaza Mkule, mbona taratibu tusikilizane.
Psychologically atataka kufanya vizuri ili next time aanze. Sio kama tunaelewana. Lakini mchezaji ukimpiga mkeka mechi ya kwanza mpaka mechi ya 10 hapati hata dakika 5. Kwangu mimi huwezi kuwa unajenga fitness. Hii leo Jean Baleke akiumia, nani ambaye ana step up kuchukua nafasi? Na why Chilunda amesajiliwa? You see, Moses Phiri anatakiwa kuwa yuko fiti muda wote, anatakiwa kufeel kwamba ni moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Lakini hiyo nafasi hapati. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo issue kubwa ambayo ipo ni kwamba mwalimu, kuna wachezaji ambao anawaamini afu wachezaji wengine hawaamini.
Kwa mfano mimi niwaulize swali.
Ndio maana rotation haitokei na ushindani hawezi kupatikana.
Mimi nataka niwaulize swali. Mimi nataka niulize swali. Hivi rotation ni fashion?
Hapana.
Fashion hao yani.
Sio fashion.
Yaani nyie mimi naona kama mnaifanya rotation kama ni fashion hivi.
Hapana. Mimi nakataa.
Yaani kwamba ni inatakiwa ifanyike, inatakiwa, unajua rotation iko hivi. Watu wanazungumza rotation au wanaielezea vizuri rotation kama unapata matokeo. Ukiwa unakosa utaambiwa hujui hata first 11 yako. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Yaani ukiwa unafanya hayo mambo na upati matokeo utaambiwa hujui hata first 11 yako. Na ni sisi, mi kwa bahati nzuri narudia tena mfano na najiweka mpaka mimi. Sisi watu ambao tuko kwenye media au sisi wachambuzi pamoja na waendesha vipindi vya michezo tuko hodari sana kwenye kuongea, kwa sababu sisi kazi yetu haiko kwenye riski ya aina yoyote. Timu ikifanya vibaya au ikifanya vizuri. Kwetu timu ikifanya vibaya au ikifanya vizuri zote ni content. Kwa bahati nzuri hatuelewi, yani we don't feel the pressure. Hatufeel kitu chochote na pale kwa sababu we are not connected in anyhow. Kupoteza kazi, kufanyaje, hatuko connected na hiyo kitu. Si kama unaelewa. Ndio maana tunazungumza kwa urahisi na kwa ufanisi sana kwenye hichi kitu. Leo huyo kwa mfano mchezaji mnamtaja Chilunda, Anafanya mazoezi na timu ambayo timu yote ikifanya mazoezi naye si yumo kwenye mazoezi yote ya pamoja. Guys, si ndio? Tunakubaliana. Fitness gani ambayo unaizungumzia yeye asiyoipata? Wanachopishana ni ubora tu kwenye kucheza. Na naelewa kwamba kila kocha, kama alivyosema Mkai, kila kocha ana pressure ya kazi yake, kila kocha ambaye yuko kwenye ligi kuu, kwa sababu there is no guarantee utaendelea kubaki hapo milele. Sawa? Lakini kuna tofauti, kuna utofauti wa hiyo pressure imekufikia katika level ipi. Gamondi ni kocha mpya. Sawa. Yeye ana pressure kutaka kuprove tu kwamba bwana, okay, mimi naweza nikafeel kile ambacho Nabi amekifanya. Lakini uzuri wa Gamondi au urahisi au kidogo wepesi wa Gamondi, uongozi wake hauko kwenye severe pressure kama uongozi ambao uko kwa Robertinho. Sasa hivi
Jobu, samahani kabla hujaendelea. Yanga mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika anacheza na El Merreikh.
Ni sawa.
Yanga malengo yao ni hatua ya makundi.
Sawa.
Endapo watatolewa, unaamini viongozi wa Yanga wakivuta taswira msimu uliopita wamefika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, hawatopata maumivu?
Sio kama hawatopata maumivu, watapata maumivu, lakini pia inaweza isitoshe kumfukuza Gamondi.
Isitoshe kumfukuza
Naungana na wewe.
Inaweza isitoshe kumfukuza Gamondi.
Gamondi.
Sio kama unanielewa. Kwa sababu gani? Siamini kwamba Yanga labda walimchukua Gamondi kwa ajili ya hizo mechi mbili za CAF Champions League. Kwamba sasa okay, kwa sababu tumefungwa hizi mechi mbili za CAF Champions League, tumetoka Champions League, tunakuondoa.
Lakini kwa Robertinho akiendapo Power Dynamos wakiwaondosha, yeye ni rahisi kufukuzwa.
Unajua kwa nini? Kwa sababu uongozi wa Simba utamwambia kwamba tulikupa enough time, kuanzia last season ulikuwa na team, tumekupa transfer window, tumekupa pre-season na ulikuwa na muda wa kuhakikisha sisi tunavuka kwenye hili lengo.
Okay.
Yaani mkae hapo kwa kuongezea specifically kwa wachezaji ambao wapo Simba.
Ndio.
Wa
Pole pole.
focus kwenye kujiweka fiti mazoezini itakapotokea.
Alafu na nani, Hatimu, umefuatilia kwamba kweli wachezaji wa Simba hawana fitness? Maana ni kitu ambacho unasisitiza sana hicho. Ili swali umefuatilia kwamba kweli wachezaji wa Simba hawana fitness?
Unajua kutokuwa na fitness Mkai,
Na kwenye idadi ya wachezaji 28 ni kweli hawana fitness?
no, unajua kutokuwa na fitness ni kitu ambacho kinaonekana hadharani katika mechi za kiushindani tu.
Ah, okay.
Yaani timu namna ambavyo tunajua inaweza kuflow na kasi tunayoamini wanayo na vile ambavyo wanakuwa wanacheza na kasi inapokuwa haipo kama vile ambavyo inatakiwa iwepo, tayari mtu hata shabiki wa kawaida anajua kabisa
Ndio.
utimamu tu wa timu hauko sawa. Yaani fitness sio kitu ambacho labda inabidi labda uwe na darubini ambazo bwana wewe tu ndio unaweza ukaona. Hapana, ni kitu ambacho kipo hadharani na kinaonekana hata katika mechi za kiushindani. Sio kwamba labda eti mimi kwa sababu eti labda naweza nikawa labda na access ya mazoezi labda ndio maana nikawa naujua undani wa hichi kitu. Hapana. Ninachokusudia kusema ni kwamba msimu uliopita hakukuwa na rotation kwa kiasi kikubwa. Lakini mtu kama Mwenda alipotakiwa ku step up kwenye nafasi ya Kapombe alipoumia, ambaye alikuwa hapati nafasi mara kwa mara kipindi cha nyuma, akaperform vizuri. Msimu wakati unaanza, Boko wala hakuwa option. Ilikuwa ni Mzungu kipindi kile, ilikuwa ni Moses Phiri kabla hajaumia. Baada ya kuja kupewa nafasi, nikiwa naamini pengine yuko fiti, Boko akaja aka step up na akafunga goli za kutosha kabla ya Baleke kuja kusajiliwa. Unakuja kwenye kesi ya mtu kama Kennedy Juma. Kennedy Juma hafanyiwi rotation mkaji. Kennedy Juma always amekuwa kama ni backup. Kwamba panapokuwa pana kukosekana kwa mtu kwa kipindi kirefu ambacho amekuwepo Simba, step in, perform, na hajawahi kutia mguu mbaya Kennedy Juma. Kwa mantiki hiyo maanake nimekupa mifano mitatu ambayo umejitosheleza nini Mkai. Kwa mantiki hiyo maanake inatosha kwa mchezaji kujiweka tu fiti mazoezini akiwa anaamini kwamba nafasi anayokuja kuipata inaweza hata kutosha kama mtu atakuwa amepelea, sio lazima afanyiwe mzunguko mara kwa mara.
E bana, Azam TV burudani kwa wote. Kama haujajiunga na Azam, tafadhali jiunge hivi sasa popote pale ulipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa kabisa, Azam TV burudani kwa wote.
Yes, na hapo utakuwa unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuenjoy yote yanayopatikana huko Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ndani ya Azam TV.